Ili vilio viendelee kuisha.
Yaani huna hata aibu, baada hata kuomba samani. Sawa.
Niambie baby. Vipi? Ah, samahani kwa kuchelewa kidogo. Kumbe ulikuwa ushaandaa kabisa chai, unanipigia simu njoo unywe chai. Kumbe tayari chai ushaandaa.
Ushamalizana na mara yako eh? Kunywa chai.
Unasemaje?
Kunywa chai.
Yaani mimi nimemalizana mara yangu.
Hivi mwanaume ukoje? Hivi kweli mume wa mtu unakuja asubuhi, mke wako ashaandaa kila kitu, we unakuja yani unawaza tu chai, hauwazi mke wako?
Hivi mke wangu unataka nikupendeje? Kuchelewa kurudi kwangu nyumbani ni kutokana na majukumu ya maisha ambayo tunaendelea kupambana nayo sasa hivi. Kumbuka maisha ni magumu sasa hivi.
Hivi wewe unanipenda? Maana hata sikuelewi. Yaani wewe unafanya vitu vya ajabu. Yaani nimekufumania mara ya kwanza, mara ya pili, alafu unaona simple tu unakuja tena asubuhi. Yaani bado hujaacha mambo yako ya kitoto.
Mke wangu, unataka nikupendeje? Ni upendo gani ambao unataka nikupe wewe ili uamini kama kweli mume wako anakupenda? Hii kuchelewa kurudi ni harakati tu za maisha. Napambana na maisha kwa ajili yetu sote, sio mimi peke yangu. Sasa nirudi nyumbani tufanye nini? Tupige story, tucheze karata? Eh?
Kwa hiyo
Nachelewa kwa sababu ya majukumu. Narudi hapo unaanza kunitusi, unaanza kuniambia kwamba sijui nimetoka kwa malaya zangu, umeniona nao? Jaribu kuwa na hekima. Eh? Nini shida mke wangu? Ah.
ina maana mimi mpumbavu. Nataka nikuulize, nimekufumania mara ngapi? Nijibu, nimekufumania mara ngapi?
Mke wangu, hayo yashapita. Masuala ya kufumaniana hayo yashapita. Sasa na mimi leo kuanza kuuliza kabla sijawa na wewe umetembea na wanaume wangapi? Inakuja kweli? Eh?
Ushasema kabla hujawa na mimi. Sasa hivi uko na mimi. Hivi wewe unajisikiaje mimi ukisikia kama mimi nina mwanaume mwingine nje, utajisikiaje?
Unajua sawa ushatenga chakula ili tuweze kunywa chai, lakini chai na machozi yanakutoka, sidhani kama itakuwa ni chai halali. Mimi naona una jambo lako. Hauko sawa wewe. Endelea basi kula. Nadhani hii ndio kasumba yenu nyinyi wanawake. Sisi kazi yetu ni kutafuta. Haya. Vimba wewe sasa. Nenepa. Sisi kazi yetu ni kutafuta usiku kucha, tunakesha tunatafuta. Lakini nyinyi mkiwa mmekaa tu bado mnakuwa mna malalamishi kibao, mna madukuduku katika mioyo yenu. Vimba wewe sasa, nenepa. Nyumba nyingi wanawake wengi ndio mnakuta mnanenepa nenepa tu. Sisi tunanywea kwa sababu ya kutafuta. Tunakonda tu.
Hata unaenda wapi? Wewe Malima, unaenda wapi? Hata unaenda wapi? Kwa hiyo mimi kukwambia ukweli ni shida. Wewe hutaki kuambia ukweli.
Mimi nilidhani labda kile ulichokitenga ni kidogo kinakufaa wewe peke yako. Nenda ndani.
Mimi nimechoka. Tena nimechoka kabisa. Nadhani nina wiki moja tu kukaa hapa nyumbani kwako. Wala sihitaji kugombana na wewe, wala sihitaji kuachana na wewe kwa ugomvi. Nahitaji tuachane tu kwa amani ili tusiwasumbue watu wengine.
Yaani unamaanisha nini?
Namaanisha mimi na wewe basi. Na wiki moja tu ya kukaa hapa nyumbani kwako. Kwa sababu wewe hujirekebishi, ubadiliki.
Unajua mke wangu unapenda sana kujiumiza. Sasa kosa ni la kwangu, kosa ni la kwako. Mimi nimekuja kwa amani kabisa, kwa furaha zote. Nani alianza kumlaumu mwenzie? Nani alianza kumtusi mwenzie? Eh? Mimi ndio nilikuwa natakiwa ni panic, mimi ndio nilikuwa nikasirike kwa sababu huwezi kunidhalilisha kwa mimi natoka kwa malaya zangu na hata natoka kwenye kutafuta.
Lazima usione kosa lako, kwa sababu wewe ndio unafanya. Lakini ingekuwa ni mimi ninakufanyia wewe, ungeona kosa ni la kwangu mimi. Mimi nimechoka mume wangu, nimechoka kuvumilia mambo ambayo unanifanyia.
Unajua kitu kinachonisikitisha ni kwamba hii nyumba imekuwa kama ni nyumba yenye misiba. Inaletewa taarifa kila siku ya msiba, kila siku. Alafu mazishi hayaonekani. Sasa sijui kinachokuuliza ni nini kila siku. Hujawahi kunifumania live zaidi ya kupata tu vi SMS, story kwa watu. Sasa ni kitu gani ambacho kinakuumiza haswa hadi ujue kwamba mimi nakufanyia vitu vya ajabu katika hii nyumba ambapo kila siku umekuwa mtu wa kuniletea nuksi tu. Yaani unajua huu uchulo, huu uchulo. Huu uchulo huu.
Sawa sawa sawa, ila mimi naomba kitu kimoja, mimi naomba tuachane tu. Sihitaji kugombana na wewe, wala sihitaji kukasirikiana na wewe,
Kwa sababu kwa mimi na wewe tumegombana.
na ndio maana nahitaji tuachane.
Kama umeamua hivyo sawa, haina shida. Kama unataka tuachane kwa amani ili vilio viendelee kuisha.
Yaani huna hata aibu, baada hata kuomba samani. Sawa.
Najua kusameheana ni kitu cha kawaida. Najua nimekukera. Sio tukanywe chai. Unajua nyumba eh?
Sitaki urudie tena.
Hapana, nyumba ya kila kugombana kila mara sio nyumba nzuri. Inakuwa haina baraka. Nimejifikiria sana, nikaona ni kweli mimi ndo nimekukosea.
Sawa.
Nisamehe sana.
Nisamehe mume wangu.
Nisamehe sana. Ndio kanywe chai. Najua nimekukosea.
Mimi sitaki tena urudie, sitaki hata kusikia.
Ah, ila kile kibao kimeingia.
Pole mume wangu, pole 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 mume wangu. Pole sawa.
Asante. Ila unajua kile umeniadhibu kwa sana kosa nililofanya.
Hebu nikubuse hapa palipomea.
Ah, asante. Come on. Oh, hebu jimiminie kwanza, nimesahau nani? Nimesahau nani yangu ndani, simu yangu eh?
Sawa.
Umenivuruga na kibao.
Nikuwekee?
Jimiminie chai.
Sawa.
Baby.
Hey!
Shemu. Karibu.
Freshi.
Fresh, niambie.
Yaani inamaanisha huu mguu wa baraka.
Na umekuja wakati mwafaka.
Uko vizuri?
Karibu.
Shemeji hata tupigeni simu shemeji yangu kweli?
Mimi mwenyewe simu yangu ilikuwa imeharibika, kwa hiyo ndo nimetengeneza, ndo nimekumbuka, lakini nikaona naweza nikaona namsumbua huyu.
Au umepokonywa na mzee?
Hilo hajawahi kujaribu kufanya.
Si unajua sasa hivi watu wana wivu. Wana wivu kupitiliza.
Sawa shemeji yangu. Karibu mwana shemeji yangu.
Jamaa yupo?
Yupo ndani.
Sinaona kama ndio kumemwandalia nini.
Wewe hata usijali shemeji yangu.
Nipe maji, nipe maji.
Shemu wewe na watu hata hapa shemeji yangu.
Yule hiyo na hiyo kamtata, yule hiyo kamtata. Yule ndugu yangu ile na hizi wanaume wenye ndevu wana wivu kupitiliza. Na ndio vinasogea sogea. Zikija kujaa maeneo hayo yote.
Si ndio balaa?
Utapigwa bastola. Ufe.
Au unataka ipi?
Eh? Mi mtoto wa Mwanza mimi. Miogo ndio yenyewe.
Aya. Mimi ndio maana nakukubali shemeji yangu. Wewe uvungi.
Kula muhimu. Je, unapokula unaongeza kwa hivi.
Na hii nikuwekee.
Umeelewa? Hmm?
Na hii nikuwekee.
Oh, wow. Pakia hapo.
Hadi kwenye chapati shemeji.
Paka washe mjini. Mpaka hapo kwenye muhogo.
Hadi kwenye muhogo shemu.
Paka shemu. Nataka nikiondoka mniseme.
Sasa tunakusema nini jamani? Kwenye kula kunako kuna sema watu. Mimi siwezi kusema shemeji yangu, wewe kula tu. Hapa kwa kaka yako wewe jiachie shemeji yangu.
Kwa shemeji anakula.
Wewe kula shemeji yangu. Hata ukitaka kula na mkate wewe shemeji yangu wewe kula.
Za nyumbani. Za nyumbani.
Hapa salama tu, sijui nyie huko.
Mmekuwa adimu.
Shemeji yangu. Sisi hapa ndio kama unavyotuona. Tumekaa baki wenyewe wenyewe.
Mume wangu naye yuko ndani huko, yani shida.
Nani?
Mume wangu.
Mume wako wewe, mume wangu mimi.
Hivi kwa hiyo hapo unaongea na nani shemeji?
Siongee shemeji yangu.
Sina kumbe mume wangu Malima. Yaani shida shida shida.
Siku hizi umeanza kuigiza eh?
Hivi uko na akili timamu kweli? Hii toka umekuja kwa mimi nakuhadisia ulielewe au?
Sema mimi sitaki utani.
Malima! Mume wangu. Yaani mume wangu Malima ujue, yaani ndugu yako ukishamtengea chai, yaani ni shida shida.
Bebe.
Alafu mume wangu mbona sasa hivi umebadilika? Yaani kaja ndugu yako muda mrefu. Kasha kunywa na chai. Ulikuwa unafanyaje? Hivi mume wangu mbona unakuwa unaunyanyasa moyo wangu hivi? Nikupendeje?
Eriki.
Ho, umechanganyikiwa, umeeliki. Ha, unaita jina la ndugu yako? Kweli Malima? Eliki, sikiliza. Hivi ndugu yako amechanganyikiwa?
Mke wangu kwani Amekula miogo yote?
Malima, Malima.
Wewe si unaona amekula?
We Malima, mme wangu.
Kwani umefanyaje?
Wewe umekula nini?
Mme wangu.
Mimi nimekula mkate.
Mme wangu. Na huyu ni mke wako? Kwa hiyo mimi unanisaliti. Malima umekuwaje? Eliki, kilichokuleta hapa ni nini? Malima, mbona umekuwa hivyo? Malima, mbona umebadilika humu ndani?
Wewe.
Malima. Hivi umechanganyikiwa? Wewe Eliki, kilichokuleta ni nini hapa?
Wewe kuwa na adabu. Kuwa na adabu. Yaani nimekuvumilia sana hapa ulivyokuwa unaropoka. Usijitoe akili hata kidogo.
Kwa hiyo imekushinda huko kwa mume mmoja utembee na mume wangu, si ndio?
Hivi una akili timamu?
Hivi wewe mtoto wa kiume kwa nini ule uelewi? Wewe
Mimi ni mtoto wa kiume hivi na akili sawa sawa? Yaani mimi na wewe mtoto wa kiume nani?
nitakuanzishia varangati hapa.
Hivi mke wangu, umeniacha chumbani, unakuja sebuleni alafu una chat. Unamaanisha nini? Yaani nimetoka kazini, nimechoka. Nadhania kwamba nikifika nyumbani niweze kuenjoy na mke wangu, alafu nakuta mke wangu naye yuko busy anaenjoy na simu.
Umetoka kazini umechoka. Unajua mtu akichoka anatakiwa afanyeje? Apumzike. Mimi nimekuacha umepumzika. Tatizo liko wapi?
Yaani uko serious kabisa. Yaani umeniacha nipumzike peke yangu chumbani, si ndio? Nijipumzishe mimi mwenyewe.
Si umechoka?
Unajua unanitukana wewe? Mimi sio punga. Alafu maneno yako yanatakiwa yawe na mipaka. Mimi ni mume wako. Utaniambiaje nikae ndani peke yangu? Eti wewe nimekuacha upumzike. Nijipumzishe peke yangu? Maana ya kukuoa ni wewe kwenda kunipumzisha chumbani kwangu na si vitu vingine.
Samahani wangu. Ila mimi nilikuwa nimechoka. Mimi mwenyewe nimechoka. Nikaona nikuache upumzike ndani, mimi nipumzike huko sebuleni. Shida iko wapi?
Lakini simu haijakuchosha.
Sasa simu si nimeshika mkononi, ina maana ninapumzika huku naangalia. Tatizo liko wapi?
Ila kwenda kunishika mimi kule ukiwa umepumzika huku unajinishika mimi unaona unachoka zaidi, si ndio?
Kwa hiyo nilikuwa nataka nikushike tu. Tayari. Mpaka mlango ufunguliwe.
Na unajua, si unajua raha lazima upate kila kona. Yeah? Napenda unajua kope zako hizo. Si unajua mimi Mpemba fulani hivi mtoto.
Wewe.
So Ijumaa tutaonana, sawa?
Hapo.
Kwa hiyo
Sawa.
enjoy sana.
Hapo sasa.
Fresh.
Tembea.
Nipendeze. Si unajua bana nyoke za watu tena shida. Sija kaja kanikuta ikawa maneno, si unajua.
Kwanza si unaelewa nilivyokuelekeza leo. Huyu hapo akikutia ngumi tu. Chali.
Kwa basi twende basi nitoe kidogo.
Nikusindikize.
Jamani. Oh,
No. Sasa mbona umewahi? Hata simu. Hata kusema mke wangu mimi ndio nakuja, afu sio muda wake inakuwa.
Vipi, unaona na mgeni?
Mdogo wangu.
Karibu.
asante shemeji.
Karibu sana.
Karibu.
Haya.
Sasa shemeji, niko niwahi bana kidogo nitoke.
Haina shida shemeji.
Bye.
Nisamehe blaza, nisamehe haki ya Mungu mimi, haki ya Mungu blaza, naomba nisamehe tu mimi. Mimi sio kaka yake.
Njoo.
Usifanye chochote blaza.
Pita hapo.
Sasa panapitaje blaza?
Pita hapo!
Agesi ungeniachia tu nipitie kule.
Usikume.
Allah! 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 Shukuru blaza. Ashukuru bana.
Nimeshakwambia sitaki.
Wewe, mbona matatizo gani? Una shida gani kwani?
Sasa na shida gani vipi? Kwani mume wangu.
Mimi ni nani?
Ila nishakwambia mimi sijisikii. Yaani mimi nawaza mambo mengine kabisa. Yaani mimi nawaza kodi ya kichwa napataje?
Hivi unatumia akili kweli wewe? Unawaza kodi ya kichwa inanihusu nini mimi kodi ya kichwa? Eh? Mamlaka za mapato zinazohusiana na masuala ya kodi na ndoa yangu wapi na wapi? Zinaingilianaje? Mimi nakaa chumbani na kuita mke wangu njoo, unaniambia eti hujisikii, unawaza kodi ya kichwa. Uko serious kweli wewe?
Sasa mume wangu unataka nikudanganye? Unataka nikuongope mimi kwamba najisikia ikiwa sijisikii? Yaani sijisikii chochote mimi hapa zaidi ya kuwaza.
Unataka ukajisikie kwa nani? Unataka ukajisikie kwa nani? Au kuna viberenge vingine huko nje tayari vishaanza kupandisha manima sio kuwekea hivi ili uweze kujisikia. Kwa hiyo ukienda unajisikia, kwangu mimi hujisikii, si ndio? Hilo swala niambia mimi la kodi ya kichwa halinihusu wala halihusiani na ndoa yangu, halihusiani na nyumba yangu, halihusiani na maisha yangu. Sitaki nilisikie ndani ya nyumba yangu. Sawa?
Unajua mume wangu ushanikosea kwanza. Yaani umenikosea kabisa. Kwa sababu kuna vitu vingine vinahitaji yani mimi niwe tayari, wewe uwe tayari. Haiwezekani wewe uwe tayari, mimi sijawa tayari. Alafu tunafosiana. Hayo tena sio mapenzi hayo.
Hivi wewe mke wa mtu unatafuta utayari wa aina gani? Nimekuja kutongoza huko njiani na kukimbizia huko njiani, umekuwa danga wewe.
Unanikosea mume wangu. Cha kwanza umenitukana.
Hebu sikiliza, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Nahitaji umheshimu mume wako. Nahitaji uheshimu ndoa yako ili ufurahie maisha. La sivyo, ukiniingizia swala la kodi ya kichwa, hilo mimi halihusiani na mimi.
Yaani mume wangu mimi.
Kwa sababu kama ni swala la kodi, swala la kulipa kodi, hata kama tungekuwa tunasema sisi tulipie, tungelipia vichwa hivi. Mimi nina vichwa hivi. Na ni jukumu langu kulipa kodi, ningelipia vyote, lakini haliingiliani na maisha yangu.
Yaani mume wangu mimi nakuheshimu. Yaani naheshimu ndoa yangu. Lakini sasa mume wangu mimi sijisikii chochote kabisa, sijisikii. Yaani wao walivyoleta hiyo habari ya kulipia kichwa, mimi ndo nimechanganyikiwa kabisa, nawaza kichwa tu kulipia hapa kichwa. Nawaza kichwa kukilipia, na kilipiaje mimi?
Asa mwenye kichwa kimoja unawaza kichwa cha kulipia kichwa kimoja, na sisi wenye vichwa viwili mbona hatuwazi? Mimi mmeo na vichwa viwili siwazi. Wewe una kichwa kimoja unawaza. Una akili timamu wewe?
Mimi nawaza kwa sababu sina hela. Mimi yani ninachowaza mimi sina hela. Lakini ingekuwa nina hela, mimi hata nisingewaza.
Hapo mbona unajibu simple simple hivyo? Kwa nini?
Kwani mume wangu hujasikia? Au inawezekana umesikia juu juu tu, hujui habari za vichwa, hujui. Yaani huko mtaani wanavyoongelea hizo habari za vichwa, ungesikia wewe.
Mimi bado sitaki kusikia wala sitaki kujua umbea umbea wenu. Kusikia maneno ya mtaani huko sijui vichwa, hata kama vingekuwa vichwa vya kuku havinihusu. Nachotaka mimi ni haki yangu ya ndoa. Nachotaka mimi na mimi nifurahie kwamba nimeoa. Sasa wewe unataka kukaliwa na nani mama?
Lakini mume wangu,
Eh? Ukoje? Ah, okay. Ah, nenda basi. Wafuate. Wafuate. Wafuate.
sasa unanipigia nini?
Wafuate. Sio wanaokupa mapembe wafuate.
Kwa
Wanaokupa hisia wafuate. Mimi nibaki na ununda wangu. Na nitabaki na ununda wangu.
mimi sina haki ya kuongea.
Na kama vichwa nitavilipia mimi.
Sina haki ya kuongea.
Wewe sio vyako unavichukulia uzito, eh? Mimi vyangu vyepesi vyepesi.
Kwa mimi sina haki ya kuongea, nikiongea napigwa. Nikiongea naumizwa mimi.
Unaniambia maswala ya hisia hisia, huna hisia afu unaniambia unaongea unaumizwa, unaumizwa na nani? Ni pepo gani lililokukuta? Ni jini Maimuna? Jini Subiani au jini Mcharuko? Yaani sijui. Hivi njoo kwanza, njoo. Hivi mimi ni nani?
Mume wangu.
Eh? Tulifunga ndoa, tujafunga ndoa?
Tumefunga.
Nina haki, sina haki?
Una haki.
Sasa kama nina haki, kwa nini unanifanyia hivi?
Mume wangu, nimekuambia tu mimi sijui.
Una hisia, huna hisia?
Sasa bwana, nikwambia ukweli au nikudanganye?
Nidanganye, niambie ukweli, una hisia, huna hisia?
Mimi sijui nazo, sijui sina, mimi sijui.
Uko sawa. Hata majibu liko la hapana, ndio na sijui. Kwa hiyo hujui, basi haina shida. Si hujui? Sasa mimi sikupigi bastola wewe. Mimi nakupiga na nondo. Nakupiga na nondo. Mshenzi wewe, subiri.
Vipi tena wifi yangu macho? Kulikoni?
Kaka yako
Haya, na nini tena safari hii jamani, na nyie muishe eka eka.
amenipiga huko ndani.
Haya, kakupigia nini?
Mimi namwambia kwamba watu wanadaiwa kodi ya kichwa, lakini yeye hanielewi. Ananiambia tu muite tu muulize ndugu yako, maana mimi nishachoka.
Hivi wana wazimu hivi huyu eh? Hivi tulivyokuhangaikia sisi kukupata eh? Nimepoteza gharama zangu mimi, nimekodisha vigoma vya Uruguay mimi, matarumbeta. Ndio yote miezi mitatu sasa hivi mambo ya kwanza kupigana pigana. Haya, kulikoni kumpiga mwenzio hivi michozi nani kaeka? Ha?
Wewe, nilikwambia uondoke.
Sasa ondoke ndio wapi? Katipa ndio kwake kwa mume wake, aende wapi?
Sikia dadangu, nahitaji aondoke akawatafute ambao wanampa hisia.
Hisia?
Na hili stani, kama nilivyokueleza, sitakupiga bastola, lakini endapo kama uking'ang'ania humu ndani nitakupasua na nondo.
Jamani. Sasa kwa nini tunafikia kokote? Kwani tatizo ni nini? Kitu kikubwa mno ni nini mnachogombania nini?
Hivi wewe kuniambia mimi huna hisia wewe? Nimekuwa ili uje kuwa pambo humu ndani?
Mimi usisikiliza nikwambie. Mimi nimwambiaje? Mimi sijisikii chochote kwa sababu
Sasa leo una wazimu, ujisitue hapa kwa mjomba wako hapa.
ya kodi ya kichwa.
Kodi ya kichwa, kodi ya kichwa nini na wewe? Mbona unaletea wazimu?
Kwani hujasikia kodi ya kichwa?
Sasa kodi ya kichwa inahusiana nini na ndoa yako?
Ni mshenzi tu. Kama ni kodi ya kichwa, hata mimi mwenyewe nina vichwa. Tena mimi ninavyo hivi dadangu, ninavyo hivi.
Najua kama una vichwa viwili. Sasa hivi una akili kweli? Mimi nikajua mnagombania ugomvi gani? Kwa hiyo umeolewa uje tu kukaa ndani.
Mimi nilijua tu kama utamtetea kaka yako.
Sio kama nitamtetea kaka yangu, mimi unaona kama ni ujinga.
Mimi nilijua tu kama utamtetea kaka yako.
Hakuna, mimi sikutetea ujinga. Kosa unalo wewe. Kaka yangu amekuoa kwa sababu.
Hata mimi nakosa gani? Nakosa gani?
Kwa hiyo kosa ulioni. Kwa hiyo tegemea kaka yangu mimi zake kazipeleke wapi? Sasa ngome kaka yangu. Hata sikuumize kichwa. Dada yako nipo hapa steringi wa masteringi. Unanijua sinaga mbambamba.
Kwa wewe unataka utoke na kaka yako.
Wewe niheshimu.
Wewe.
Hata anaposema hivyo hujamsikia.
Wewe usinikoroge wewe.
Wewe niheshimu.
Tukae kabisa usinitibue. Sasa nikwambie, mimi nina madanga kama wote. Na mashoga zangu mashangingi walioenda shule, huyu mkeo aingie kwa marafiki zangu. Kwa kama una hisia kakaangu, kama ukashindwa kuzituliza hisia zako, mimi nitakuletea kitu. Si unanielewa?
Kwani unamaanisha nini?
Sasa sichokielewa hapo kitu gani? Wewe kazi zangu mimi si unazijua?
Unajua hizo issue zako nimezisikia muda mrefu sana kule nyumbani.
Aya tena.
Na nilikuwa natafuta muda ni siku gani, ni wakati gani niweze kufika kule nyumbani ili nije nikuulize ni ushenzi gani unaofanya wa kuitia aibu familia yetu, umeelewa? Na huo ujinga unaofanya wewe kwamba umalaya ni kitu kikubwa zaidi kuliko maisha yako. Sasa sikia.
Unayabananga, unaharibu kabisa mada. Mada unaiharibu.
Ngoja washenzi.
Wapi sasa jamani uko ndani?
Mimi niko upande wa mume wangu.
Hapa sasa naona kabisa kabisa bwawa lishaingia ruba.
Kumbe
Mimi mwenzangu unamjua vizuri sana huyo. Akiingia huko ndani ukatoke hivi hivi. Mama. Utajua mimi na mumeo.
sasa unaniachaje? Wewe wifi wewe.
Unasemaje wewe?
Mimi ninazo mume wangu.
Unazo nini?
Hisia zimekuja.
Ni wewe?
Yaani nahisi kuchanganyikiwa kwa sababu sikutegemea kama nitakukuta.
Mi mzima wa afya kabisa. Ulienda wapi siku zote? Bado tumeachana muda mrefu sana toka tumalize shule.
Nipo sasa hivi nimeolewa. Vipi wewe umeoa?
Nioe nani? Sijaoa.
Kwa bado hujaoa?
Nakusubiri wewe mama. Jamani, Odo. Odo wangu. Yaani hapa natamani mama nikuchukue nikakufungie sehemu. Tupige stori. Tukumbuke kidogo kule zamani.
Unajua tena mimi nimeolewa sasa hivi jitahidi kwenda huko kukaa kutokea mengine. Unajua ila sikiliza, nigie namba yako tutakutana.
Haya, vipi? Oh, ndio hiyo.
Ndio.
Oh, asante. Nitakupigia.
Sawa.
Eh? Ukifika tunijulishe na.
Sawa.
Sawa? Bye mama. Bye. Salama eh?
Sawa.
Bye.
Mke wangu. Mke wangu. Ih. Yaani natoka kule mpaka nafika hapa. Hujaniona tu. Unawaza nini?
Kwani shida iko wapi? Umeshafika nyumbani?
Sasa ndio mume wako nakuja kutoka kule mpaka hapa jamani, hata kuniona kweli?
Kwani shida iko wapi?
Kama ndio hiyo mimba, mwaka huu mbona tutakoma. Okay. Nimekuletea tunda ulioniagiza, parachichi.
Nani kakutuma parachichi? Nani kakutuma parachichi? Mimi nimetaka parachichi.
Mke wangu, umenipigia simu ukadai kwamba una hamu na parachichi. Nimenunua, nimepitia gengeni, nimechukua parachichi, nimekuletea.
Wewe, mimi sina hamu na parachichi kabisa. Yaani bora hata ungeletea tango na karoti. Au unaletea parachichi mimi la nini?
Kwa mimi ni wewe mtu wa kuharibu pesa tu, si ndio?
Hebu kwanza lete.
Yaani umeamua kulikanyaga mke wangu kweli?
Shida iko wapi?
Shida hiyo ni pesa tuliyotumia hapo. Mbona unakuwa mharibifu kiasi hicho?
Kwani mtoto wa kwako au wa kwangu?
Wa kwetu wote.
Sasa shida iko wapi? Hata nikilikanyaga kwani kuna shida?
Unajua mke wangu sijakuelewa. Kwa sababu wewe ndio umenitumia message.
Baadaye ukanipigia simu ukasema leo nikirudi nyumbani nihakikishe nakuja na parachichi, kwamba una hamu ya kula parachichi. Na mimi nikajitahidi nikapitia gengeni kwa Bwakila, nimelichukua parachichi lake vizuri tu, tena nikamuuliza nitafutie parachichi nzuri, mke wangu ana shida ya parachichi siku ya leo. Nimekuja nalo hapa unanikanyaga. Yaani kama mimba yenyewe ndio hiyo ambayo inatupelekesha hivi mpaka uje kujifungua, tushanyooka hivi. Sawa.
Siamini kama tumekutana tena kipenzi changu. Nakupenda sana. Ila kwa nini tumekutana wakati kama huu? Kwa nini tumekutana nikiwa hivi? Natamani ningekutana na wewe nikiwa siko kwenye hali hii niliokuwa nayo. Tungefurahi, tungeenjoy. Ila hii hali yangu.
Odo mke wangu. Odo. Mbona uko hivyo?
Hamna, uko sawa. Sasa usiwaze mume wangu, mimi nishaachana mambo yako.
Unajua kwa hali uliyokuwa nayo hupaswi kuwa na mawazo. Unaweza ukajitafutia pressure ya bure kabisa. Unajua kipindi hichi ni kipindi ambacho unapaswa kutuliza sana akili yako. Hali uliyokuwa nayo haipaswi kuwa na mawazo kila mara.
Sawa mume wangu.
Punguza mawazo.
Nimekuelewa mume wangu. Ila siwazi mimi. Nimekaa tu naangalia TV basi.
Hapana. Unajua una kama wiki tatu hivi mbili na kuona ni mtu ambaye sawa, najua hali uliyokuwa nayo, lakini umebadilika, umebadilika, umekuwa ni kila mara unataka kulia, kama unawaza, yaani kama mtu ambaye unateseka vile na kitu. Sijajua nini shida. Mimi mume wako na nipo hapa kwa ajili yako. Wewe nieleze tu chochote kile ambacho unakitaka, mimi nitapambana kwa ajili yako, nitakuletea. Nipo kwa ajili ya kupambana juu ya wewe na hichi kiumbe.
Sawa mume wangu.
Kwa hali uliyokuwa nayo sipaswi kukutenga. Naweza nikajisahau sana na marafiki zangu huko, lakini lazima nikukumbuke.
Asante mume wangu.
Nakupenda sana na ni jukumu langu kukufariji kwa kipindi hichi ambacho uko nacho. Kama kuna shida nieleze tu. Usilie, usiwaze, usiwe na shida yoyote.
Mimi mume wangu hata siwazi, ningekuwa nawaza, ningekuwa na shida, ningekwambia mbona.
Eti?
Kweli.
Mpe maji anywe.
Asante mume wangu.
Hayo ya kwako bado ya kwake.
Asante. Amsemaje?
Sijui hajafika, sijaona akimeza.
Sikiliza.
Mpaka umebeua mwenyewe.
Jinsi umebeba mwenyewe adai huyu.
Ah, wewe unataka usikie katika yani kashukuru yeye.
Kuna kitu unaweza ukanifanya surprise. Unaweza ukapumua wewe ukasema mtoto, kumbe wewe ndio umepumua. Namaanisha unaweza ukatoa cha kidogo dogo tu. Ile niweke glass. Nakuja. Sawa.
Lakini hii hali yangu inanitesa sana. Nawaza nifanyeje? Nawaza nitoe mimba, ila nitakosea, na nikijifungua bado kulea tena mtoto.
Ingia.
Kaka wewe,
Vipi?
nimekumisi.
Karibu.
Mambo?
Poa, uko poa?
Niko poa, shikamoo.
Marahaba.
Mzima?
Mbona una shauku shauku hivi? Simu nyingi, nakuja nakuja. Yaani mpaka umenidhibiti safari zangu kutoka sasa hivi kwa sababu ya kukusubiria wewe.
Yaani
Sijui una ujumbe gani.
kweli? Yaani amani nikikwambia hichi kitu, kaka utafurahi.
Sure.
Maana mimi mwenyewe nina furaha.
Eh. Maana ulipokuwa unapiga simu, yaani nakuja nakuja, nikasema huyu ana tatizo gani? Ndio maana nikaamua nikusubirie. Nimestopisha safari zangu kwa sababu ya kwako wewe.
Umefanya jambo kubwa sana.
Sijajua una ujumbe gani.
Nina kitu kizuri sana kakaangu cha kukwambia, maana nina furaha baraka.
Bifli.
Kikubwa kilichonileta hapa kakaangu, nimepata mchumba mwenzako. Nimepata mchumba, mbona ufurahi? Na yuko serious kweli na mimi kaka, anataka kunioa. Yaani ninampenda kaka, siko tayari kumwacha. Jambo kubwa sana ni yaani kaka, wewe niache tu, nina furaha mpaka siwezi kujielezea. Nina furaha mno. Nampenda. Je, nikwambie. Kwa niko hapa unisapoti, mdogo wako naenda kuingia kwenye ndoa. Niwe mke wa mtu sasa hivi. Maana nina hamu kweli ya kuingia kwenye ndoa. Mbona sasa uniambii chochote?
Kwamba yani wewe unataka kuolewa
Ndiyo.
na umepata mchumba na una furaha kabisa na unafurahia kabisa. Hivi una habari kwamba umemaliza kidato cha nne juzi tu?
Mimi Watu. Ah.
Na una habari kwamba jinsi gani tunavyopambana ili uendelee kupata level nyingine za masomo yako? Una habari hiyo?
Kaka, level gani mnayotaka nyinyi jamani eh? Nimeisha form 4 inatosha. Sasa hiyo hizo level mimi jamani level.
Hey! Hebu wewe, mbona unataka kunyanyua funza uliojaa humu kichwani? Unajua humu kuna funza ambao wamejificha, lakini unataka kuwatoa wewe. Kwa nini unataka kuwatoa wafunza hawa jamani? Kwa nini? Wewe hujui matatizo yangu mimi? Kwa nini unataka kuwatibua wafunza jamani? Hawa wafunza hawa.
Sasa kaka kufunza unatibukaje lakini jamani swala la heri kama hilo jamani kakaangu eh? Hivi kwani hutaki kufurahia mimi jamani furaha yangu hutaki kuisherehekea? Mimi nilijua mimi babangu angekopa mamangu angekopa hata singetokea haya. Ah. Mimi mwenyewe ningemwambia mamangu angenikubalia. Mimi nilijua kabisa. Nilijua tu.
Hivi naongea na mdogo wangu au hiki kibwangezo kingine kimeingia, kibwengo kingine tu kimeingia hapa ili nizungumze nacho, au naota?
Mimi mbona kaka sielewi maamuzi yako?
Wewe si Antusa
Ah, Mwajuma.
eh?
Sasa kabisa unajua mimi jamani ndio mdogo wako Antu. Sasa unaanza tena maswali kama hayo jamani kweli? Ah.
Basi Maria,
Mwajuma. Bwana kaka acha bwana acha matani yako. Mimi hapa nimekuja ili nikueleze shida yangu ndio hiyo iloleta hapa.
sikiliza, nimebaki peke yangu na mimi ndio kaka yako. Hatuna ndugu yetu mwingine yoyote. Wazazi wetu wameshafariki, baba hatuko naye, mama hatuko naye, wamebakia ndugu tu kama majirani, na maanisha si shangazi, si mjomba, si nani. Wale ni wasaidizi wetu tu katika majukumu yetu ya nani ya kuendesha maisha yetu, lakini sio kama ni ndugu zetu kutoka hivi. Unanielewa vizuri?
Mimi kaka hata sikuelewi.
Sasa mimi ndo baba, mimi ndo mama. Target yangu na akili yangu, nahitaji usome ufike ngazi za juu.
Mimi sitaki. Ah. Mimi sina hata ninachokielewa huko jamani, nikienda kusoma sina hata ninachokielewa. Kakangu tafuta tu hela za bure. Mimi niachie kijana nioe mimi jamani.
Utaelewa tu. Hakuna mtu anayekwenda shule akawa anaelewa, ila anafundishwa hapo anaelewa.
Mimi siwezi kuelewa.
Nasemaje? Umemaliza form 4, ndahakikisha unakwenda form 5, 6 mpaka chuo. Alafu baada ya hapo, sikiliza basi mdogo wangu, baada ya hapo mambo mengine yote yatafuata hayo. Hayo yapo tu.
Mimi nitampoteza wewe, atachukua na mtu mwingine mimi.
Kwani wanaume ndio huyo huyo? Wanaume si wapo wengi?
Wewe kaka hujamuona tu kaka. Yaani ukimuona mwenyewe utasema mdogo wangu usiende shule tu olewa.
Yaani mimi ndio niseme kwamba mdogo wangu olewa kisa huyo kaka ana uzuri gani?
Wewe mzuri. Baby mzuri wewe. Sema hapa sina simu kubwa ningekuonyesha picha yake. Mwenyewe kama nini? Yaani mwenyewe kaka kaniambia wewe olewa tu mdogo wangu, yaani handsome. Mimi sipo tayari kumpoteza kaka yake ya Mungu, niruhusu niolewe naye.
Sijajua mdogo wangu nizungumzeje, lakini nakupenda sana. Na wala mimi sijakuzuia kuingia katika hayo mahusiano yako kwa sababu unajihisi kwamba ushakuwa. Unajihisi ushakuwa. Lakini nina imani bado nahitaji nitoe nguvu kubwa sana ya kukusaidia katika maisha yako. Hilo la kwanza. Mimi ninachokuomba, jaribu kuwa na subira. Mimi nitajaribu kuongea na shangazi ili ikiwezekana ujaribu kuzungumza na shangazi. Inawezekana shangazi ukamwelewa zaidi kuliko mimi, kwa sababu kile ninachokueleza mimi hutaki kukisikia. Swala wanaume hawa usio na tamaa tamaa nao, wapo tu, alafu ukiwakurupukia au ukiwashobokea wanakutumia tu, wanakutelekeza.
Lazima yaani
Mimi nadhani labda nitaongea na shangazi, mkikaa naye mkizungumza, unaweza ukamwelewa kuliko mimi, kwa sababu nafahamu unahitaji msaada wetu mkubwa sana katika maisha yako. Elimu ndiyo nguzo pekee itakayokusaidia katika maisha yako. Nisikilize, form 4 ulioishia bado huwezi kutusua kwenda kokote, na hata ukiolewa na elimu yako ndogo utateseka tu, mdogo wangu, utateseka tu. Fika ngazi zako za juu za elimu, ikiwezekana pata kazi yako nzuri, alafu jiingize mazima.
hapo utakuwa umechelewesha jamani.
Nimekuchelewesha nini? Kwani nani unaoza wewe?
Unaoza? Nini kinachooza? Kipi?
Mtampoteza mchumba wangu Kahensa jamani.
Okay, nina kazi kubwa sana leo. Nahisi kama vile nataka kunivuruga. Siko poa sana. Lakini swala lako nimelipokea. Ngoja mimi nitaendelea kulifanyia kazi. Sawa mdogo wangu. Mimi huwa sipendi kukukera, lakini elimu ndio funguo wa maisha.
Nitashukuru.
Nadhani unalitambua hilo. Sawa eh? Okay, ngoja nimshtue na nini? Dakika moja. Kuna wiki yako amekuja kunitembelea. Ngoja. Mimi sipendi kukukera, sema wewe unapenda tu, ila elimu ndio funguo wa maisha.
Wow.
Ngoja nimshtue wiki yako.
Nione ifi yangu. Sister do. Nionyeshe.
Mtoto amewaka.
Usiniambie. Mimi nakuelewa kakangu, unaga mbambamba kwenye mambo kama hayo.
Ila elimu ndio funguo wa maisha.
Tushamalizana na huko.
Yaani huku. Yaani wewe mshenzi umekuja mpaka huko. Yaani isee ya Mungu. Yaani huyu sikuachii. Yaani huyu nimesema sikuachii. Afu hii tabia kunifuatafuata nyuma imeanza lini? Yaani nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya. Naomba unyanyuke hapa uondoke. Yaani napoenda ndani huko nikitoka nisikukute hapa. Yaani huyu nipate. Sikiliza malaya. Yaani huyu sio mwanaume malaya kama wanaume wengine. Sasa nisikukute.
We mbwa, njoo.
Antusa, unamwita nani mbwa?
Kaka, kumbe wewe ndio unaishi na hili kahaba humu ndani.
Kahaba?
Kakaangu, wanawake wote huko barabarani hujawaona mpaka ulichukua hili shangingi uje uishi nalo humu ndani, si ndio?
Unajua unanikosea?
Hapana kakaangu, hata sikukosea.
Sikia Antusa, wewe ni mdogo wangu. Sawa? Na unapoongea na mimi kuna muda atakiwa uwe na adabu.
Laiti kama ungekuwa unajua ujinga na ushenzi anaofanya huyu demu, sidhani kama hata ungetamani kuona hata pua yake humu ndani. Sidhani kama ungetamani kumuona
Hebu njoo.
tena. Tamani ni hivi, nimfanye nini kwa kuwa nimekukuta kwenye mea kakangu? Unatamani nini?
Ni nini unachokisema wewe?
Yaani hata simuelewi.
Wewe kitu gani?
Umeshangaa.
Yule bwana wangu ambaye nilikuwa nakuelezea kwamba mume wangu mtarajia anataka kunioa, huyu mbwa ndo anatembea naye. Na juzi tumetoka kupigana kwa sababu ya hichi kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mchumba uliyekuja kuniambia kwamba una mchumba wako unayetarajia kuoe ndio huyo huyo mliyempigania, ambaye huyo huyo ndio bwanake huyo.
Ndio huyo huyo. Na bwana yake mkubwa sana. Kwa hiyo umekuja kumdangia na kaka yangu, si ndio? Maana ndio mdangaji mkubwa duniani hakuna.
Hebu nyamaza basi. Wewe ushaongea na mimi subiri niongee. Mimi sijai kupiganiana na wewe. Zaidi ya kukupigania wewe.
Ah, sikilizeni niwaambie. Unajua nyinyi wanawake hamna akili eh? Unajua mabinti wa siku hizi mmekuwa pumbavu kupita maelezo. Yaani mmekuwa watu ambao hamueleweki kabisa. Mnakosa nini? Mbona mnakuwa mahayawani? Sisi nizungumze lugha gani ambayo inaweza ikawasiri kidogo? Yaani mko uchi, mko uchi.
Kaka hapana, huyu demu wako.
Wewe, hebu njoo. Unaenda wapi?
Yaani umeamua kunitukana.
Unaenda wapi?
Umeamua kunitukana. Ushai kunifumania mimi? Ushai kunikuta na wewe mwanaume?
Watu wengi hawajawahi kufumaniana, lakini wanafanyana uchafu wa hali ya juu.
Tena acha kujitetea na unafiki wako.
Usidhani mtu kufumaniwa ndio anafanya uchafu. Si umenielewa?
Na tena kwenye hili naomba unyamaze. Ina maana umefikia hatua ya kuweza kugombania wanaume huko mtaani.
Kaka, mimi
Umri wako kweli Antusa? Kweli?
sio mimi kaka, huyu ndo ameweza kunipiga. Mimi amenikuta mwenyewe nimekaa.
Ameanza kupiga, eh? Sasa sikiliza. Nadhani unamfahamu vizuri hicho kibwengo mnachokigombania. Mnakifahamu vizuri. Nahitaji nikione. Hamnijui vizuri. Ila wewe hasa hasa nadili na wewe kama mdogo wangu. Kama imefikia hatua ya kuweza kugombania wanaume huko mtaani, wanaume wenyewe ambao wanawachovya chovya tu afu wanawaacha, kazi yao ni kuwachovya tu afu wanawaacha, hawana msaada wa aina yoyote. Na kuelezea kuhusu masuala ya elimu hapa, unanipandishia juu, unanipanulia misikio yako kama mipaka hiyo. Sasa sikia, nahitaji nimuone huyo mtu. Nahitaji nimuone huyo bwana yenu anayewasumbua kila siku. Usinichefue. Usinichefue.